Baada ya kuua upinzani, hatimaye watarudi na kuanza kuuana wao kwa wao. Hii ndio kauli ambayo alishawahi kuisema Godbless Lema kwamba mtaua upinzani lakini baadaye mtakuja mtauana wenyewe kwa wenyewe, na hiki ndicho tunachokiona sasa hivi baada ya kauli ambazo zimekuwa zikitrend sana kwa siku ya jana, kauli ambazo zilitolewa na kada wa Chama cha Mapinduzi kutokea huko visiwani Zanzibar, lakini ni mbunge pia wa baraza la wawakilishi huko Zanzibar, Mohamed Simai Saidi, ambaye alisema kwamba kuna Yuda ndani ya serikali. Simai bwana alisema maneno yale siku ya jana na nitanukuu hapa. Anasema Yuda tumeona ameanza kuibuka kwenye nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali, lakini nataka niseme wabunge wenzangu na serikali iliyopo hapa, tuamkeni leo. Anapita anataka kutuaminisha kwamba Rais Magufuli alimpenda. Hayo ni maneno ambayo yalitoka kinywani kwa huyo Simai. Sasa huyu Simai kazua gumzo mpaka Godbless Lema naye kaamua kuzungumza ya kwake. Godbless Lema aliweza kuposti picha ya makamu wa rais Nchimbi na akaweza kuandika maneno katika posti mbili tofauti. Nikianza na hii posti ya kwanza, aliandika hivi: siku zote kumbuka msemo huu, ukikuta kifaranga kiko juu ya mtungi ujue mama yake yuko jirani. Sasa kwenye hii kauli aliyoizungumza alimaanisha kumuhusu yule jamaa aliyezungumza kwamba kuna kitu alikizungumza, yani kama vile ametumwa. Sasa kile kitendo cha kuzungumza vile kimemwaminisha Godbless Lema kwamba yule mtu huenda alitumwa. So huenda alitumwa kwa sababu alizungumza maneno ambayo ni magumu, na ikumbuke kwamba anayemzungumzia hapo yeye kampa jina la Yuda. Sasa turudi kwenye Biblia, Yuda alikuwa nani? Yuda alikuwa msaliti. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia alizungumza akasema kwamba huyo mtu yeye anawasaliti hata wale viongozi walomlea. Sasa baada ya kuposti hii posti, baadaye tena akaja akaposti posti na kuandika maneno haya mazito. Nikinukuu tena ujumbe wa Godbless Lema, anasema hivi: wakati mwingine nafikiri labda Yuda hakuwa na nia mbaya sana dhidi ya Yesu. Huenda alifikiri anawapiga changa la macho Wayahudi. Alijua Yesu ni mtu wa miujiza, mwenye uwezo wa kujinasua katika hali yoyote. Pengine aliamini atachukua vipande vyake 30 vya fedha, huku Yesu akiwashangaza tena walokuja kumkamata. Anyway, CCM haipo tena, tubu na karibu Chadema. Umetukanwa sana, dhihaka hiyo hapaswi kufanyiwa hata mwenyekiti wa tawi. Sasa umesikia huu ujumbe the way kaanza, kwa sababu Godbless Lema ni mtu ambaye anazungumza sana vifungu vya Biblia. Kaanza na hii kusema kwamba huenda Yuda hakuwa na nia mbaya ya kumsaliti Yesu kwa sababu aliamini Yesu ni mtu wa miujiza. Sasa huku kote katumia maneno Yuda, lakini acha tu nikujuze kwamba hapa anayezungumziwa ni mheshimiwa mwenyewe makamu wa rais Emmanuel Nchimbi. Halafu chini akaandika kwamba anyway, CCM haipo tena, huku akimuomba makamu wa rais atubu na anakaribishwa Chadema, kwani ametukanwa sana huko alikotoka, na ziaka hizo bwana hazipaswi kufanyiwa hata mwenyekiti wa tawi. Sasa hii imejenga taswira kubwa sana ukizungumzia kauli zile alivyozizungumza yule jamaa. Usema kweli ni aibu kwa kiongozi mkubwa kama huyu makamu wa rais kuzungumziwa kama vile, na hii ndio inatamatisha ujumbe wake wa kwanza aliosema kwamba ukiona kifaranga yuko juu ya mtungi ujue mama yake hayuko mbali. Hapo akimaanisha yani ukimuona yule jamaa aliyezungumza maneno yale kazungumza vile, basi kuna mkubwa aliyemtuma. Je, tunaungana na Godbless Lema? Basi drop comment hapo, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.